Sasa sisi hapa tuondoki mpaka wote muishe. Sasa twende sisi wenyewe tuokoe nini?
Mheshimiwa Makonda, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. Nimefunga na kuomba siku 3 kwa ajili ya kukutana na wewe siku ya leo.
Hizi microphone zenu zina shida gani? Eh? Ah, sogea upande huu mama. Sogea pale hivi kwa yule polisi pale. Eh bana, wewe. Wewe nimekutuma kitu gani?
Mheshimiwa, kwa majina naitwa Robi.
Ah, kafanya nilichokutuma.
Kwa majina naitwa Robi Wilson Monata. Mume wangu ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Makonda, hivi ninavyoongea mume wangu hayupo nchini, yuko nchini Lebanon kwa ajili ya ulinzi wa amani. Lakini kuna mtu amenisumbua sana Mheshimiwa Makonda. Mimi ni mfanyabiashara wa chuma chakavu. Kuna mtu anaitwa AM Steel and Mills Iron, yuko Mbagala. Mtu huyu nilimpelekea mizigo yangu mheshimiwa, tuliingia naye mkataba nikamuuzia mzigo wangu wa tathmini shilingi milioni 20. Lakini mheshimiwa, pesa hiyo nimeshindwa kulipwa. Nimehangaika nikaanza kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Mkuu wa wilaya akamuita akamwambia aje tuongee, hakutokea. Nikafanya utaratibu wa kumuona huyo mtu wa Iron.
Una namba yake ya simu? Eh.
Nina namba ya mwanasheria wake.
Ah, yeye mwenyewe uliyemuuzia una namba yake ya simu?
Ninaye namba yake na dokumenti ninazo mheshimiwa.
Ah ah, yule aliyechukua chuma chakavu una namba yake ya simu?
Ni AM Steel, ninayo namba yake mheshimiwa.
Aya, mchukueni huyo wasaidizi wangu, mtafute huyo mtu apatikane hapa, hela ipatikane. Kama apokee simu yake, sisi tutamsaidia ipokelewe, si ndio? Twendeni haraka haraka jamani. Wapeni watu microphone waongee, mnawapeleka wapi? Huku mmemweka hapo, unamhamisha tena.
Nashukuru sana Mheshimiwa Makonda kupata nafasi ya kuongea na wewe kiongozi wa juu, mtetezi wa wanyonge. Mimi naitwa Ibrahim Saidi Ibrahimu, ni mzee wa Bagamoyo. Hususani kama aliyozungumza yule babu, lakini hakunyosha mistari ambayo inaeleweka. Mimi nasema hivi, wa Bagamoyo wananchi sasa wanateseka kupita kiasi katika usafiri wa kutoka Bagamoyo kwenda Dar es Salaam. Ukitoka hapa unapanda gari 3 au 4. Mtu ana watoto wadogo anakwenda zake Muhimbili, kwenda Muhimbili akafanyiwe shughuli, cheti chake kinaibiwa na wateja na kibegi kinaibiwa, unaingizwa porini kabla hujafika Bunju B. Huku huku nyuma unaingia mapolini, unaambiwa ndio kwenye stendi. Mtu anashindwa kuondoka, vitu vyake vinapotea, watu wanapata shida. Tukajiunga timu ya wazee kwenda kwa mkurugenzi Dar es Salaam ili kutaka haki yetu itendeke wa Bagamoyo. Tumeondoka Sheikh Abdul Kadir Muhammad Ramia, mimi na vijana wengi, wazee wengine, tukenda wilaya ya Kinondoni kwa mkurugenzi.
Baba, hapa nimemwambia mkuu wa mkoa mbele ya waziri wake akutane na pacha wake wa Dar es Salaam, waweke utaratibu ambao utazingatia na kutatua hizo changamoto.
Naam. Hey. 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 Sasa ni
Kwa mnajili hiyo, ili watu wengi wapate kuongea, naomba uende pale kwa mkuu wa wilaya mkoa umweleze vitu ambavyo unataka vizingatiwe kwenye hayo maongezi.
hey. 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 Sawa mheshimiwa, lakini ningeomba nikupe hususan maneno mawili tu. Yaani yule mkurugenzi alitupa stendi wilaya ya Kinondoni.
Dada, amepatikana huyo mtu?
Hey.
Bwana, yeye mtafuteni huyo mtu.
Hey, mheshimiwa. Nikumalizie. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni, mkurugenzi wa Kinondoni katupa stendi, watu wa Smarta ndio wanaokataa kutupeleka sie pale.
Baba, hivi wewe unaambiwa kamuone mkuu wa mkoa, unang'ang'ania kwa mkuu wa wilaya.
Hey. Hey. Ah, yuko hapa. Ah, basi hakuna shida. Asante sana.
Wazee wangu, nini kimetokea? Bosi wa mkuu wa wilaya ni mkuu wa mkoa. Bosi wa mkuu wa mkoa, waziri wote wako hapa. We mpe yale unayotaka yazingatiwe. Aya baba.
CCM oye!
Oye.
Kwa majina ninaitwa Julius Bernard Sakala, ni mkazi wa Tabata Kimanga. Nimekuwa ninakaa na hukumu za mahakama hii miaka 20 sasa.
Kwa maana hiyo kuna hukumu, nilikuwa nimenunua gari Scania.
Mmechoka eti? Naomba CCM oye! Wote ni Watanzania, si ndio? Wote tutasikiliza, mvumilieni tu.
Nilinunua gari moja aina ya Scania kwa mtu mmoja anayeitwa Nation Dibianguza. Gari ile baada ya miaka miwili ikabambikwa kesi kwamba imebeba mafuta machafu ya Tazama Pipeline, kitu ambacho kilikuwa sio kweli. Yule aliyokodisha yamekwenda kesi hiyo mahakama ya Kisutu, baadaye wale watu wakaachiwa huru na dereva wangu, hukumu ikatoka kwamba dereva wangu akabidhiwe gari na mafuta. Nimepewa polisi wa kwenda Tazama Pipeline kule, nimekuta gari yote imeoza na mafuta hayapo. Nikarudi mahakamani. Kurudi mahakamani wakaniambia fungua kesi ya madai kwa sheria iliyotungwa kati ya Tanzania na Zambia ya mafuta. Walisema taasisi au mtu yeyote anayedai Tazama Pipeline apitie kwa mkuu wa wilaya. Nimekuwa nimehangaika kwa mkuu wa wilaya sasa hivi na miaka 20. Na hukumu hizi hapa zinatakiwa mkuu wa wilaya ashughulikie swala langu pamoja na kupata stahiki zangu ikiwepo pamoja na gari yangu Scania mpya. Nimehangaika tangu enzi ya Sophia Mjema mpaka sasa hivi swala hilo limeishiwa Kigamboni. Lakini mkuu wa mkoa wa Pwani kipindi hicho alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nilikwenda kwake nikamwandikia barua. Alinisaidia sana. Akamuita mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Temeke, akamuita mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Akasema swala hili basi lihamie Kigamboni. Tangu hapo ninapigwa danadana, sijapata haki yangu mpaka leo, miaka 20 sasa hivi. Maisha yangu nimeishi mabaya, wameniharibia.
Pole. Pale kwa mkuu wa wilaya unataka nini?
Nataka watekeleze hukumu ya mahakama kwamba mimi nipatiwe gari langu na mafuta pamoja na kipato.
Anayekupa gari na mafuta ni nani?
Tazama Pipeline.
Kwa hiyo mkuu wa wilaya anafanyaje?
Mkuu wa wilaya ndio mwenye mamlaka. Yaani yeye kama ni mwenyekiti wa upatanishi, anatakiwa mkuu wa wilaya awaite Tazama Pipeline ili atupatanishe, mimi nilipo haki yangu.
Kwa hiyo umetokea wapi?
Nimetoka Tabata, Dar es Salaam.
Haya. Nenda pale nyinyi. Moja tu mmeshindwa. Tawafukuza. Mzee, nenda pale au wakupe nauli ya kurudi Dar es Salaam 100,000, wamtafute mkuu wa wilaya Jumatatu nipate majibu ya kwamba haki yake imepatikana.
Nimetoka Tabata, Dar es Salaam.
Haya. Nenda pale nyinyi. Moja tu mmeshindwa. Tawafukuza. Mzee, nenda pale au wakupe nauli ya kurudi Dar es Salaam 100,000, wamtafute mkuu wa wilaya Jumatatu nipate majibu ya kwamba haki yake imepatikana.